Na kushukuruni sana sana kwa niaba ya serikali. Kwa ugumu wa kazi ulivyo, kwa mtu ambaye si wa kujitolea angeweza kusema mara hii inatosha, na mngeamua kurudi nyumbani, na hata simu mngezima kwa kipindi hichi, msisalimiane na Wazanzibari kwa juhudi kubwa ambayo mmeichukua. Lakini kwa sababu ya uzalendo wenu na imani yenu kwetu, bado pamoja na changamoto nyingi mlizozipata, maana naamini haikuwa rahisi, lakini bado mmeonesha nia ya kushirikiana nasi katika maeneo mengine katika mikoa yetu minne iliyobaki. Na mimi nataka niwahakikishie serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, kwa kuthamini mchango mkubwa ambao mmeufanya, tutahakikisha tunaliratibu vizuri na tunalisimamia kwa pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Basi tuhakikishe baada ya Ramadhani, Mungu akipenda inshallah, na inshallah Mungu ajalie tuwe hai na wazima, tuweze kuliratibu kwenda kulifanya kwenye mkoa mwingine. Kwa sababu ya juhudi hizi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza vizuri sana, na mimi nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja kwa uthubutu wa jambo hili. Halikuwa rahisi. Kwa hiyo yeye pamoja na timu yake kwa hakika wamefanya jambo kubwa, na hili ni jambo la kuigwa na mikoa mingine, na sisi serikali tutasimamia kuhakikisha kwamba hili linakwenda kwenye mikoa mingine ili wananchi wetu waendelee kupata huduma za matibabu kwa maslahi ya afya zetu. Kamishna wa ZRB na yeye akaniahidi kuchangia shilingi milioni 10. Mkurugenzi wa shirika la bima ZIC na yeye kwa umuhimu wa jambo hili pia ameniahidi kuchangia milioni 5. Jambo hili kubwa, wenzangu wamejitolea, na mimi nina kila sababu ya kuhakikisha najitolea kwa maslahi ya taifa letu, lakini kwa maslahi ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri wa Afya na mimi mwenyewe nitachangia milioni 10 katika shughuli.